Yes bwana, popote unaponitazama, karibu tena kwenye exclusive interview. Tuko na mzee wetu hapa Nguli, mimi naweza nikamuita hivyo ama Regent, lipi linafaa?
Sijui nichague ipi hapa.
Hujui uchague lipi, lakini yote unastahili nafikiri.
Ndio.
Sasa kwanza hongera kwa kuwa kwenye tamthilia mpya ya Ripoti, ni jambo zuri kidogo. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi nimeleta tu, yani unajua kuna muda nilipumzika kwa naumwa kidogo. Sasa niliporudi tu nikakumbana na JB ndio nikaingia kwenye ripoti. Kwa hivyo nategemea kuona, sijui nitakuwa nimepungua speed ile niliyokuwa nayo au vipi. Sasa nangoja watazamaji watakaoiona waseme, Mzee Onyango bado uko pale pale au speed imeshuka.
Kwa hiyo wewe unasubiria kwamba maoni ya watu wa watazamaji, nini watachozungumza kuhusiana na mzee Onyango?
Maoni ya watazamaji. Watazungumza kama niko vipi, speed yangu ilikuwa ni ile ile ambayo ya miaka yote ile au imeshuka kwa sababu nilisimama nikaumwa, ndio ikawa hivyo.
Na unalionaje sasa hivi soko letu la tamthilia kwa hapa nyumbani Tanzania? Je, limeweza kukua kwa namna moja ama nyingine?
Imekuwa sana tofauti na kipindi kile tulichokuwepo. Unajua kipindi kile tulichokuwepo, kwanza kulikuwa masala ya mna. Nilikuwa nacheza kama ushabiki. Yaani unapopita huko msifu unasema, Onyango, Onyango hivi, sijui Onyango hivi. Ile basi ndio yenyewe sio kupata. Sasa hivi watu wanacheza kidogo wanapata makubwa. Sisi tunaona tunavaa makoti ya 57. Wakati nikapiga makaushi kama hivi vijana, nywele kama zikileta tabu na piga nyeupe. Sasa kipindi kile uwezi,
Kwa hiyo unataka uniambie mzee Onyango kipindi kile mambo yalikuwa sio mazuri?
mambo yalikuwa sio mambo. Ilikuwa yani ni ile tu kusema kwamba nicheze tu ili mradi nionekane au nione. Sasa kwa mfano kama mimi nilikuwa napenda tu kucheza.
Okay.
Mimi sikuchukua kwamba ile ni utajiri au ni kazi. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi TTCL, kampuni ya posta na simu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda kule kama hobby.
Okay.
Mimi mwisho wa mwezi napata mshahara wangu overtime kibao. Unajua tena mambo ya TTCL au kampuni za nani ya simu. Lakini kwenye sasa hivi watu naona jamaa wananunua magari, sisi sana peke peke. Hapo vile kama Benz au baskeli. Umekosa kosa baskeli ama sivyo unakumbana na UDA.
Hapo ndo mtu kafanikiwa kweli kweli.
Ikiwa umechukua kwenda kuchukua mtumba kule tena, unajua mtu anarekodi na mashati mane. Utasema kwamba huyu bwana karekodi miaka mingapi? Maanake kila filamu wewe shati lile lile, kiatu kile kile, miondoko ile ile,
Sawa sawa. Ile ile.
Liaison pale pale.
Kwa hiyo kwa hayo unayozungumza mzee Onyango, unasema kwamba utaendelea kudumu katika tasnia hii ya filamu mpaka na wewe siku unamiliki gari yako.
Mimi hapana, kwenye gari huko mimi siko na maana umri kama huu uanze tena kujifundisha umekomaa hivi na ukipigwa hodi unaruka. Sasa hivi mimi ni kula vizuri na kukaa na familia yako basi, kwa sababu ishavuka.
Kabisa.
Unajua kwenye 70 na mimi niko kwenye 70 na huko tena nakwenda kwenye 80.
70 na wacha wewe.
Lakini bado nadunda na wafu wakomae watoto hao mimi nitawapelekesha.
Naona. Kwa hiyo unawaambiaje hawa wasanii wapya ambao sasa hivi wameingia kwenye hii tasnia?
Wakaze butu. Unajua wakichukulia tu kwamba nishafika, itakuwa tabu.
Kabisa.
Unajua nani, mtazamaji anataka kitu kipya, anataka safari kaona filamu yako. Je, safari anakuja na kitu gani au miondoko gani? Hapo ndio unawapata wengi. Lakini sasa mtu akishajua kwamba ameshafika sehemu fulani hivi, basi anakuwa tena mikogo mingi, lakini uchezaji hamna. Anataka kuongea Kiingereza, Kiingereza ukijui ndugu yangu, rudi kule kule kwenye matumbi.
Kwa nini karakta ya mzee Onyango haibadiliki? Kila tunapomuona yuko pale pale.
Unajua mimi nimejituni mpaka unaweza nikaongea hata miaka 40. Naongea tu Kijaluo utasema nimetoka, kwa sababu kwanza nimesoma kule. Nimekaa kule kama miaka 5. Wazazi wangu waliondokaga zamani walikuwa kule wakimbizi wa Tanzania.
Okay.
Ni Kikuyu, lakini walikuja kabla ya Mau Mau, vurugu ya Mau Mau. Ndio na sisi tukaja wadogo wadogo. Tumesoma shule ya primary, ila sekondari mimi nikaenda Nairobi. Ile shule nilikuwa nakaa, nilikuwa nasoma darasa form 1 iko mpaka C, karibu mpaka form 4. Wanafunzi ni wengi, lakini wa Tanzania tu wawili naongea Kiswahili. Mimi na rafiki yangu mmoja lakini marehemu anaitwa Nasoro.
Okay.
Basi
Kwa hiyo wewe ukaibeba ile ikaingia kwenye maisha yako.
Baba nikaenda mpaka kwenye mpira, mimi nilikuwa napenda Gor Mahia au Luo zamani. Halafu nikawa napenda kucheza muziki. Nikicheza mimi Mjaluo sasa hivi hawezi.
We.
Mguu unakuwa kama charani, bwana fundi charani.
Hebu tukakumalizia tupe ile ladha yako ambayo watu walikuwa wanamfahamu huyu ndo mzee Onyango.
Unajua mimi toka ile siku imeseeka, ilikuwa tu natwanga hii Kijaluo. Na Jaluo ni gentleman. Subuhi natwanga uji, mchana nakula. Unajua yeye nani? Kamongo. Kamongo ni samaki mmoja yuko na meno kama mtu. Ukikula hiyo kama wewe weight yako ni ndogo, unaluka from 40 mpaka unakuwa na kilo 120.
We.
Na ukienda show
Kamongo huyo.
kamongo ni hatari.
Hatari sana.
Unasani kama hii mnakula mchele. Chakula unakula na mkono unalemba lemba 5 minutes hujaweka kwa stomach. Eti unalemba lemba tunasema unapiga kompyuta. Kamongo ni hatari.
Hatari sana. Ni muziki gani ambao Kijaluo unaukubali sana?
Belu Kasumba. Belu Kasumba ile kwa hatari sana.
Ina maana gani hiyo?
Belu Kasumba ni mwanamuziki.
Oh, ndio jina la mwanamuziki.
Mwanamuziki. Mimi ni kwa style inaitwa Kanindo, ile Kanindo. Mguu mmoja unaweza kutoka hapa mpaka Kariakoo.
We.
Ukiweka chini unakwenda Buguruni. Hapa katikati hapana kukaa, kiuno inaruka namna hii kama tairi ya maskini.
Asante sana mzee wangu na nashukuru sana.
Haya, okay.
Alikuwa anaitwa Mzee Onyango, na kama uliomsikia ameweza kuzungumza mengi sana, na leo ameweza kuwa kwenye moja ya uzinduzi wa tamthilia mpya ambayo inafahamika kwa jina la Report, naye pia ameweza kuhusika humo ndani.
Tuko hapa.
Cha muhimu usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Vida Mswahili, nyuma ya kamera amesimama Zenas. Good day.